Jina langu naitwa Ray, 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 Ray. Unajua ni nini kinachoboa? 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 Woo! Karibu katika kipindi chako cha Vijitabia na Ray. Naamini umzima kabisa. Mtazamaji wangu wa kupenda kuangalia vijitabia vijitabia. Jina langu naitwa Ray aka Mental Confused. Yaani jiandae kucheka. Unajua ni nini kinachoboa? Kinachoboa ndugu yangu, kuna watu hawajui huu ni usiku au ni mchana. Ye usiku tu kulupu kulupu, hana kupigia simu, cha kuongea hana, anaanza salamu tu. Sijui nani tena usiku. Sijui nani huyo. Oya, halo.
Hey, mambo vipi kaka mkubwa?
Poa tu.
Mzuka?
Mzuka ndio. Vipi kwani?
Ni yere.
Oya, ongea basi swaiba wangu. Vipi tena simu usiku?
Uko poa?
Ndio, mimi niko poa.
Vipi umelala?
Sasa ulitaka mimi nifanyeje usiku wote huu?
Niambie mshikaji wangu.
Nikwambie nini wakati ndo amepiga simu bwana?
Kwa hiyo?
Kwa hiyo nini bwana? Naona huna cha kuongea bwana. Hai, sasa hii ndo kali. Wale wenzangu na mimi wale tongoza tongoza. Wako approach approach. Wasione sura. Wao wakiona sura tu kwenye Facebook, puu, tayari jamaa kashatongoza, naomba namba ya simu.
Baby, nishafika.
Ya, nimevaa top nyekundu. Unaniona napunga mkono eh? Du. Toba. Msala. Kutongoza tongoza huku jamani, tuwe makini. Mnaweza mkatongoza watu sio? Sasa bwana, kuna hii nyingine. Unajua kuna watu wengine bwana akili zao sijui vipi na matumizi yao ya simu. Wewe unakuta huko zako msibani. Alafu sasa ulikuwa na dili la hela. Kwa hiyo simu ikiita tu au message ikiingia tayari unajua muamala wa pesa huko ushafanya kazi. Sasa unavokaa ile attention kusubiria mlio wa simu ingie huko. Mama sikia prrrr.
Utamwona Bwana Yesu uso kwa uso, utamwona, utamjua Bwana Yesu kwa alama za mishumaa.
Halo? Halo? Halo?
Mabeja baba. Halo baba.
Habari.
Salama baba. Baba, naongea na nani?
Unaongea na nani? Wewe si ndio umeniandikia tafadhali nipigie? Si ndio nimekupigia? Ulikuwa unasemaje?
Baba. Anko Shija. Baba za huko.
Anko Shija ndo nani?
Baba, kwani wewe uko wapi?
Wewe si ndio umenipigia? Sasa kwani wewe ulikuwa unataka
Baba, baba wewe ndio umenipigia sasa hivi baba?
Si ndio baada ya kuona tafadhali nipigie zako? Kwani una shida gani?
Baba, Anko Shija, Anko Shija.
Unanipotezea muda. Tena bwana, wenye tabia hizi ndugu zangu Wasukuma. Bwana, sisi Wasukuma tuache tabia hizi. Maana unapiga tu simu hujui mtu yuko wapi, yuko wapi. Wewe please call me. Angalia vizuri hiyo namba yako unampigia nani? Sasa basi, hii ndio kali kabisa kuliko zote. Mama mkwe na mkeo wamesafiri kwa amani na upendo kabisa, mmeagana.
Kumbe una michepuko yako. Sasa basi, katika kutuma message, kuchati, wazee wa kuchati wale pwi pwi pwi, unachati na mchapuko. Mara wewe unamwambia mama mkwe sijui kashasema, mke wangu kashasepa, uwanja upo, sijui wachawi wote washaondoka. Ehe, wameshaondoka. Ngoja nimuite baby. Mambo vipi baby? Wife na mama mkwe wameshaondoka. Uwanja ni wetu. Pitia kwa Mangi, mwambie akupe pombe kali. Bili ya kwangu. Usichelewe. Mlango na wacha wazi. Sasa hapa na send. Piu! Hiyo inaenda delivery. Mama! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Imeenda kwa mama mkwe. Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja hapa nitoe betri. Faster, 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 faster. Sasa hiyo ndio kali. Sasa hapo unazania utaharibu simu yako bure. Sijui uchukue ukatumbukiza kwenye maji, sijui itoe utoe line, sijui ukaitupe kwenye tundu la choo. Ndugu yangu, wapi na wapi? Hapo cha kufanya tu, tayarisha kaburi lako tu hapo. Maana una makosa kede kede. Bora hata ingeenda kwa mkeo, lakini imeenda kwa mama mkwe, kwa kova mwenyewe. Hafu umemwita mbaya zaidi, umemwita mchawi. Ai baba. Sasa hii ndio kali kabisa. Kutokumwamini mke wako. Kila saa baby, baby uko wapi? Baby unafanya nini? Sijui unafanya nini? Utakuja kufa na pressure bure. Hello? Hello.
Wow, baby. Hello.
Vipi mke wangu?
Ah, safi baby, sijui za kazi.
Ah, nzuri, uko wapi?
Niko home.
Oh, are you sure?
Yeah.
Hebu kawashe TV.
Ah, okay. Unaisikia baby?
Yeah. Nenda jikoni kasugue sufuria.
Oh, no problem baby.
Yeah, nimesikia. Washa Brenda?
Baby. Umesikia?
Yeah. Okay. Goodbye. Be care.
Okay baby, me too.
Ngoja nimfanyie mke wangu surprise. Nimpelekee ua. We, Cheusi.
Abe?
Dada yako yuko wapi?
Ameaga, sijui ameenda wapi.
Ameondoka saa ngapi?
Ulivyoondoka tu naye kaondoka.
Unasemaje?
Yaani wewe ukiondokaga naye anaondoka.
Ah. Brenda yuko wapi?
Ah, Brenda siku ya tatu ipo kwa fundi.
What? Radio iko wapi?
Radio sema mwazima sijui nani alikuwa na kishughuli ndo amempa.
Pumbavu. Subiri kidogo cha usiku. Ngoja nimpigie kwanza. Haiwezekani. Mwanaume nimfanyie surprise alafu nifike nyumbani nisimkute. Brenda tangu lini karibika? Inaita.
Hello baby.
Hey baby. Uko wapi?
Niko home.
Oh, so nice. Hebu washa redio.
No problem baby.
Okay, nimeisikia. Hebu nenda kaku hebu washa Brenda.
Wow. Unaisikia?
Yeah, na sufuria je? Hebu nenda kasugue sufuria. Wewe unabeba mpaka sufuria yangu na kijiko. Sasa leo usirudi humu, baki huko huko. Umeona kali eh? Umeona hiyo?
Ndio nakwambia hizi simu bwana, tujue matumizi yake, eh. Unaweza ukafa na BP hivi hivi unaona, eh? Unajua bwana, hata watu wengine bwana, unakuta mtu mwanaume mwenzako akikupigia simu haui comfortable katika kuongea, unaongea kiukali ukali, lakini akikupigia mwanamke bwana, unakuwa mpole, mstaarabu, unajishusha, unakuwa mdogo kama Piriton. Hebu muone jamaa hapa.
Kaka vipi?
Wewe, huu muda gani wapigia tu simu? Huu muda wa kazi. Wewe mwenyewe unajua huu ni muda wa kazi. Eh? Unatakiwa umwachie mtu afanye kazi. Eh? Alafu tena sasa hivi tena unapiga simu. Ikifika mwisho wa mwezi utataka kuomba hela. Wewe mwenyewe ndio utataka kuomba hela. Eh? Lakini sasa hivi unaanza kusumbua sumbua watu. Maana yake nini?
Ah, kaka, basi kama vipi ndakupigia baadaye bwana. Samahani kakaangu, nilikuwa sijui. Samahani sana bro, samahani.
Eh, poa bwana. Siku nyingine watu wengine bwana sijui vipi wanapiga piga tu simu ovyo ovyo tu bwana. Eh? Eh? Nani tena huyo? Hmm? Eh. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi.
Mbona umechelewa kupokea simu yako?
Ah, samahani kuna kazi fulani hivi nilikuwa naifanya hapa.
Ah, basi nikuache nikupigie baadaye nisije nikakusumbua. Si unajua kazi muhimu.
Ah, hapana bwana, unisumbui bwana. Hamna bwana, potezea tu bwana. Bila wewe tena rafiki yako eh? Ah, kwanza bando lipo bwana. Kama vipi hauna salio la kutosha? Ngoja basi nikupigie vipi tuchoke tu bwana. Ah, hamna kazi hapa, hamna ubizi wala nini. Sio jua muda huu, unajua kazi nishafanya asubuhi mchana. Ngoja basi nikupigie mimi tuongee vizuri mpenzi wangu. Umeona eh? Umeona eh? Hivyo ndio vijitabia anavyokuambia vya matumizi ya simu kwa wale wasiojua matumizi ya simu ndio vijitabia hivyo hapo, hivyo vijitabia. Sasa kuna vijitabia vingine sio siri. Hivi vijitabia vinaboa. Mwanaume unahudumia, mwanaume unajitutumua, mtoto wa kiume. Ukija kukuta ulivyoseviwa, polo kwa mdogo kaa Piriton. Una la kuongea tena?
Oh, baby. Oh, yani I don't know. Baby, I don't know. My phone, nilikuwa nimeiput there. Yes, afu sioni baby. Simu yangu iko wapi baby?
Usipaniki bwana. Eh?
Oh, okay baby, basi naomba simu yako ni jiko. Yeah.
Huh?
Yes, naomba simu yako ni jiko.
My phone?
Yes.
Okay, take this.
What? Kwa nini umenisave mlupo? Mi ni mlupo? Oh, my God. Mi ni mlupo. Baby.
Ah, bwana baby bwana, vitu vidogo hivyo bwana, tutaongea tu bwana baby. Ah, tena simu yako hii hapa bwana baby. Si unaiona? Hii hapa bwana, hii hapa hii. Nini? Nani dereva wa bajaji? Mimi dereva bajaji? Mimi ni dereva wa bajaji? Eh? Mimi ni dereva wa bajaji?
No baby. No, no, listen baby. Yani unajua baby ni nini? Ni nini?
Nani dereva wa bajaji? Okay, thank you very much mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi ukipendacho kabisa wa Vijitabia na Ray. Tukutane tena siku ijayo, au sio bwana? Kwenye vitabia vijitabia. Sasa ngoja niingie street tukavijitafute hivyo vijitabia tabia hivi.